Pia kumbuka hatuko peke yetu, tuko na wadau wetu wa Plascon, kampuni nambari moja, kampuni bora ya rangi Tanzania, Plascon, kwa kukupa bidhaa zinazoaminika, kwa maana kwamba hiyo biashara ya zamani ya kwamba unachukua kitu mara moja alafu unajua baada ya mwaka lazima urudie rangi. Baada ya mwaka lazima kuna kitu kile, kuna yale mapunyepunye yale, kuna makreki, mabuji, Kiswahili kigumu, sawa. Ama unashangaa bwana, mbona rangi ina changamoto? Rangi sio changamoto, pengine ni fundi uliyemtumia pia lazima akujuze. Ile ni operation, tena ni chemical operation. Kama ulikuwa unakimbia kemia wakati uko shuleni, basi ujue kwamba Plascon umekufikiria sana, na ndio maana unafundisha mpaka vijana kwa ajili ya kujua jinsi ya kupaka rangi. Si rahisi kama unavyojua. Kila siku nazungumza, lakini nitazungumza tena. Ni level 7 kabisa baada ya ile plaster kukauka vizuri. Watu wengine hawakaushi plaster, anasubiri plaster ikauke wakati rangi iko juu pale, utapata matatizo. Wacha plaster ikauke. Baada hapo naweka anti alkaline pale, anti resistant pale ya Plascon hapo. Baada hapo ni skimming layer 2. Baada hapo inaitwa sasa, and then kuna kuja binder, and then hatimaye unaweka nini? Unaweka sasa koti zako moja, mbili au zaidi, kuendana na aina ukuta na rangi iliyohusika. That's why we tell you all this information ni muhimu kwako. Usirudie, usipoteze pesa. Tumia kampuni bora Plascon, color your world.